Biblia imesema matengenezo matukufu ya baadaye. Matengenezo matukufu ya baadaye. Tunapoombea watu vifungo vinawatoka, maanake tunatengeneza maisha mazuri ya baadaye ambayo itakapita na vifungo, lakini vifungo vinamwachia, anakuwa yuko new brand. Yaani anakuwa amebadilika kuwa mpya kwa matengenezo matukufu ya baadaye.
Manake anatoka kwenye giza na kuingia kwenye nuru. Kwenye nuru. Kitabu cha Yeremia au Yeremia. Yeremia 33 mstari wa 3. Yeremia alikuwa ni nabii.
Mimi ni mwana wa nabii, baba yangu ni mpaji. Sasa Yeremia alikuwa kwenye kifungo ambacho kilikuwa na ulinzi mwingi. Biblia inasema kina ulinzi, uwanda wa ulinzi, hachomoki. Namba 3, Biblia inasema mstari wa 3, uliye na Biblia, niite nami nitaitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Niite mimi Mungu, nami nitakuitikia, na nikisha kuitikia nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Yeremia. Sio Yeremia sasa, ni wakati wangu mimi na wewe kuonyeshwa magumu na makubwa. Ninafurahi sana vile Mungu anavyoonekana kabisa. Yeremia alikuwa kwenye vifungo, alikuwa kwenye kusema mpaka wazazi walimkataa. Wanaweza kukataa watu, wanaweza kukupinga ndugu zako, anaweza kupinga kaka yako, akakupinga mama yako, asikutake. Lakini pindi utakaposimama imara, Bible inasema wazi, umwite Mungu naye atakuitikia, na kisha kuitikia atakuonyesha mambo makubwa mazito na magumu usiyoyajua. Unaweza ukajua mambo haya? Hapana. Hata ukitaka makubwa na magumu. Wewe ambaye huna kipawa hicho, hebu kaa hivyo hivyo tu. Ila nachokuombea, muombe Mungu sana akupe jicho ili kujua maisha yangu yako wapi. Ni lazima nimwite Mungu kwamba Mungu niitikie, na atakapokuitikia, Biblia inasema atakuonyesha mambo magumu uliyokuwa huyajui. Na leo nakutamkia neno hili, yale ambayo yalikuwa yamefichwa, yule Mungu ambaye anamwabudu madhabahuni mahali hapa aonyeshe mambo makubwa na yaliyo mazito kwako, aonyeshe mambo makubwa yaliyokuwa yamefichwa kwako. Yawe sei peupe peupe, sema peupe pe. Una moyo mkuu. Huyu mama nikamwambia, mimi Mungu wangu naye mwabudu juzi ni mkubwa na sipendi usumbuliwe na mwanaume.